Chochote tofauti na hali inayoisikia sasa. Nilisoma andiko hili na likasomwa na mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Alituokoa katika mauti. Ukisoma hapa nyuma anasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Yaani iliposoma ya andiko, huyu Paulo anasema alikata tamaa ya kuishi, lakini Mungu alitokea akamuokoa katika dhiki, yani katika mazingira ambayo pamoja na uhubiri wake, pamoja na unyenyekevu wake, pamoja na bidii yake, pamoja na kufunga mara nyingi kupita wote, pamoja na kufanya kazi kupita wote, lakini kuna mara anasema alilemewa, wakakata tamaa ya kuishi. Alafu Mungu akatokea akawafariji katika dhiki ya namna ile. Ile andiko lilisomwa na mhubiri ambaye alikuja kuuisha moyo wangu jumla. Vijana wa mitaani wanasema mazima. Yaani moyo wangu uliuishwa jumla. Alisoma andiko ile wakati huo, ninacho sauti ninayosikia kila ninalojaribu kugusa, nasikia sauti inaniambia umekwisha, no way out, hamna njia nyingine, hutoboi, hutoki, hakuna kitakachokuwa. Soma maandiko haya, nilisikia kuona sasa inawezekana. Na ndio maana mimi siamini kama kuna hatua siwezi kuifikia, kikubwa niko hai. Mimi lugha yangu ni moja, kushindwa ni kufa. Nisipokufa inawezekana. Kushindwa ni kufa, nisipokufa inawezekana. Na wewe nakwambia kushindwa ni kufa, usipokufa inawezekana. Hapa ninajadili uwezekano wa wewe kupiga hatua nyingine. Mimi mwenyewe napiga hatua. Paulo anasema nami vivyo hivyo napiga mbio vivyo hivyo, napiga ngumi si kama apigaye hewa, napiga mbio ili na mimi nisiwe mtu, nisije nikahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo ninataka upige hatua na mimi bado kuna hatua naendelea kupiga, lakini wanajua nikipiga peke yangu nikikuacha mbali hautaamini kama unaweza ukafika hatua niliyopo. Kwa ndio maana tunapiga hatua 3 5, tunarudi nyuma kuangalia watu wawili watatu na washika mkono ili uwasogeze karibu zaidi, mpige mbio pamoja. Na kuhakikishia nashughulika na uwezekano wa wewe kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Hapa siongelei swala la Mungu mwenyewe atende, mwachie Mungu. Kijana mmoja wakati nahubiri juzi hapa mitaani, nikawa namsikia tu muda wote, I receive, I receive. Sitaki tu receive kana kwamba Mungu atafanya. Nataka ujue nini utafanya utoke eneo ulilopo. Ndio maana leo, title leo nimesema maombi haya machache, aina hii ya maombi machache tu itasababisha wewe ufanye makubwa zaidi ya maombi unayoomba sana, ama ulioona wengine wanaomba sana. Maelezo hayo yapo pia kwenye kitabu, yapo kwenye hiki kitabu hiki ambacho nimekiandika, kinasema maombi machache, kinasema maombi machache yanayosababisha matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana. Maombi machache yanayosababisha matokeo makubwa kuliko anayeomba sana au kufunga sana. Nimetoa vitu. Mimi kuandika vitabu, asilimia kubwa ninavyoandika siandiki kwa sababu nasoma sana Biblia. Mimi naandika vitabu kwa sababu yale ninayoandika yanakuwa tayari yametokea ama yanaendelea kwenye maisha yangu.
Yaani mimi si mhubiri wa kujifunza tu mahali kwenye chuo cha Biblia, kwanza sijasoma na sina mpango wa kusoma, au kunoti wahubiri fulani walivyowahi kuhubiri. Mimi chochote ambacho wahubiri waliwahi kuhubiri, ili nijue ni kweli, lazima nikiapply kwenye maisha yangu, nikijaribu kwenye maisha yangu. Mimi ndo maana unaweza kukuta nilisikia mahali kwa mhubiri, lakini ninavyokuja kuhubiri mpaka mhubiri mwenyewe anashtuka, hii umeikuta wapi? Mbona iko juu sana ya fahamu? Na kumbe nilitoa katika mahubiri aliyohubiri, badala ya kuyahubiri vile vile kwa ufundi wa alivyohubiri, mimi ninayaingiza kwenye utendaji. Matokeo nitakayoyapata ndio nayokuja kuyahubiri. Maombi machache yanayosababisha matokeo makubwa. Hiki ni kitabu ambacho nimekitoa hivi karibuni, ni Maombi Mengi, kitabu cha Maombi Mengi toleo la pili. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani, toleo la pili. Yale yaliyoitwa maombi mengi toleo la kwanza ndiyo toleo la pili tunaita maombi machache, lakini kina maarifa makubwa zaidi ya yale maombi mengi ambayo hata kabla wengi walikuwa wakiomba maombi ya aina ile. Wengi walikuwa wakiomba maombi ya aina ile. Unajua kile kitabu cha maombi mengi kilikuwa kinajaribu tu kukumbusha Upentekosti ulikuwaje, Upentekosti unatakiwa kuwaje, lakini hakikuandika maombi mapya sana. Najua ni kitabu kinachoeleweka zaidi, watu wamekisoma kwa kulia machozi, kwa kuona mtu gani huyu anayelihurumia kundi la Mungu anajaribu kulirudisha katika njia. Kimeeleweka sana, lakini hiki kitabu cha maombi machache nimesema nataka mtu upige hatua moja mbele, uombe maombi yenye tija zaidi, ambayo mtu yoyote mwenye cheo chochote, tajiri yoyote, mwenye umri wowote atamani kuomba kwa sababu ya matokeo makubwa atakayoyaona kwenye maisha yako. Mimi naamini staili yangu ya kuishi na nilivyo, naamini ni staili ambayo ina mvuto kwa mengi, ina mvuto kwa watu wa aina nyingi. Yaani nina mvuto kwa mhubiri wa aina yoyote, miongoni mwa mhubiri. Yaani nimeshangaa, ninashangaga sana, ni mtu ninayekemea hubiri hata kwa kuwataja majina, lakini huyo mhubiri nikikutana naye ananifurahia, ananikumbatia, na yani anaona amekutana mtu wa maana sana, wa maana sana. Mimi ni moja ya mtu ambaye nakemea waimbaji, lakini kila mwimbaji ukikutana naye kwambia, asilimia kubwa ya waimbaji nikutana nao wasema, wewe ni role model wetu, yani wewe ndo uliye na uhalisia, wewe ndo unayetuambia. Sehemu kubwa wanasema hivyo. Sasa hayo ni maisha, ni mafanikio pia, ni mafanikio pia, ni mafanikio. Unapita mahali tofauti tofauti kwa watu wa aina tofauti, wawe wataalamu, wawe viongozi wa serikali, vinginevyo asinifahamu tu, lakini akinifahamu kwa njia yoyote, nilimkemea ama nilikemea uharibifu fulani kwa sehemu kubwa, anatamani kunisikia tena, anatamani kuwa karibu na mimi tena. Lakini ni mtu ambaye kama ni swala la nileje chakula, sio kwamba na vyakula vingi sana, chakula cha aina yoyote na kula na naishi vizuri. Kama ni swala la afya, huu ugonjwa kuto kuingia kwenye mwili, kuto kuingia ni kuingia tu kuugusa huu mwili, ni sio rahisi, sio rahisi. Hata ungegusa kwa muda fulani mwingi, unapotea kwa njia ya aibu sana. Ugonjwa unapotea kwa njia ya aibu sana. Lakini napo kwa siku nyingi sana, siku nyingi sana nimeona kuna usemi fulani nimewahi kusema kule nyuma kwamba Biblia haijasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa mifungo, na kwenye kitabu hiki nimeandika haijasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa mifungo, imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa. Mifungo, maombi vitakiwa vikulete kwenye maarifa ili ubebe mzigo mwepesi.
Sababu sasa wengi unajikuta tu ni usiku na mchana unaomba tu, unaomba, Bwana tenda, Mungu ingilia kati, Bwana tenda. Unafunga siku 3, 7, 3, 2, 1, unaomba, hakuna kinachotendeka. Na ndio maana tunakusanyika kwenye vipindi kama hivi ili nikujaze maarifa. Nikujaze maarifa. Na inawezekana maombi unayoomba, yani unaweza ukaja kuomba hata nusu ya unayoyaomba. Ndio maana nimesema maombi machache atakayofanya ubadili hali ya mambo ama ufanye mambo makubwa. Unaweza ukaja